Mi naitwa George Felix Mkama, ninaishi Kirumba, Mwanza. Ni mbunifu, nimebuni mashine ya kuchenjulia dhahabu ambayo nimeipa jina la Geo Sluicing Machine. Mashine hii ina ukubwa wa futi 21 kwa 20 na urefu wa futi 16 kwenda juu. Mashine hii ina meza 12, sluicing tables 12, inatumia injini ya diesel horsepower 22. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi ya watu karibu 20 ikiwa na operator mmoja labda na feeder wawili. Mashine hii ikitumika kwa wachimbaji ina manufaa makubwa kwa sababu kwanza unapunguza gharama ya uendeshaji. Kama walikuwa wanatumia hizi meza ambazo hazisheki, dhahabu nyingi ilikuwa inaoshwa na maji inakwenda, na kilichokuwa kinasababisha ni kwa sababu zile meza ziko stable, lakini ikiwa ina sheki ina maana dhahabu yenyewe ni nzito. Nachoamini ni kwamba nikichukua unga ule ule ambao una dhahabu ya kiasi hicho hicho kitakachokuwemo, utarecover zaidi. Kama nimechukua kilo 100 au tuseme kilo 500 nikaidumbukiza, na nyingine nikakupa hao wachimbaji wadogo kwenye meza zao ambazo hazisheki, obvious humu utakamata dhahabu nyingi zaidi. Sasa hivi serikali kwa kweli inasaidia wabunifu. Mimi nimekwenda Dar es Salaam, sikuamini kuta wenzangu kila mtu ana innovation yake, wengine wametoka Mpanda, tulikuwa mpaka na wanafunzi wametoka Mpanda huko. Kwa hiyo nashukuru, lakini serikali inafanya kazi kubwa kwa kututambua na kutuwezesha. Na project hii ni ile ya mwaka jana ndio tulitengeneza kitu kinaitwa Makisatu, mashindano ya kitaifa ya sayansi na teknolojia na ubunifu. Sisi naweza kusema sisi ndio wa mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tunashukuru sana, na hiyo namshukuru sana Dr. Nungu, mkurugenzi mkuu wa COSTECH. Ni mtu, yani ni mtu msikivu, unaweza ukaogopa hata kumpigia simu, lakini ukimpigia simu anakupa maelekezo vizuri na kuunganisha na mahali fulani panahusika. Unaona, kwa kweli nashukuru sana. Tusidharau vya kwetu. Tusidharau vya kwetu, vipo vya kwetu vizuri. Mtu atapenda jisifia akiona mashine liko hapa limeandikwa sijui nini, linatoka China, natoka Japani, naona ndio sawa. Lakini tunaweza kutengeneza vya kwetu vikawa vizuri tu na wao watusapoti. Nipende kumshukuru sana Mheshimiwa Magufuli. Tunaweza kuwa na viwanda vyetu. Mwanzo tulikuwa tunaona kama ni ndoto, lakini tunaweza. Kwa mfano mimi mashine ikiingizwa sokoni kwa Tanzania nzima mpaka Chunya kule, watu waanze kununua, nitajikuta mimi nimeajiri watu, ni kiwanda tayari. Na sio kwamba na bunifu hiyo, na bunifu nyingine ya hizo vitu vingine ambavyo nilikuwa navizungumza hapo. Harvester hiyo ya mpunga, shairi na ngano ambayo inapiga na kufanyaje. Kwa hiyo unaweza kujikuta leo una mashine moja kama hii, kesho unaingiza hiyo ya pili ya harvester, kesho baada ya muda nitakuwa na item karibu 15. Ni kiwanda.